Hawezi kujua thamani ya mke. Lakini kama ulifuatilia mwenyewe, mbu alikukong'ota kweli kweli. Ulikuwa unasubiria mlangoni katoto ka watu katoke, kumbe siku hiyo hakajanya chai. Unang'atwa na mbu hapo ili ukapate. Unakasubiria kwenye kwaya, kumbe siku hiyo kakaendi. Unakasubiria chuoni, kumbe siku kameomba ruhusa. Unakanyatia ili ukapate. Umeongea uongo wote ulioko duniani mpaka shetani alikushangaa. Ulijitahidi ili ukapate, ndo kakikukubali ukachezea ovyo. Lazima ukalinde, lazima ukatunze. Huwezi ukaachia dada zako wanakatukana ovyo, wifi wifi, nasema we mnamjua nilikomtoa huyu, mnamjua mpaka alinikubali mimi. We mkome kabisa. Mwenzenu nilikapata, niliazima suruali na magari ya watu. Saizi ndo kananiuliza lile gari liko wapi, naambia liko garage. Kama garage, hey, kilichoharibika inabidi liagizwe Japan. Kumbe liazima magari yampate, kumbe liazima nini yampate. Wakati mwingine kuna binti moja aliamua kumwacha mume wake eti kwa nini hukuniambia ukweli? Ulinidanganya. Kwa hiyo sio mwaminifu, mimi naamua kutoka. Wewe mwenzako alitumia gharama zote akupate. Kwa hiyo yani huwezi kuona mbinu aliyotumia ili akupate. Wewe bado unang'ang'ana tu na uongo aliyosema. Kweli alikosea, lakini kwa nini alikosea? Kwa nini alikosea? Kwa nini alisema uongo? Ungekuwa na akili usingedili na uongo, ungedili na sababu ya kuongopa. Ndio maana wakati mwingine trafiki wanatusamehe wakikuta watu wamejaa alafu wamechuchumaa. Anaingia mnasema, hey. Nyie mbona mmechuchumaa? Mnatoa macho kachura yuko kwenye shimo. Mwisho trafiki na abaki tu. Jamani, ikijaa msiwe mnane. Unajua kwa nini anasamehe? Heshima ile mliochuchumaa. Hasemi mnanidanganya, anajua kabisa kuchuchumaa kwao wameniheshimu mimi. Kwa heshima hii hata watu wana vitambi vyao wamechuchumaa, wameniheshimu sana. Sema nenda msirudie. Kwa nini? Wanadili na sababu ya wewe kuchuchumaa. Wanajua ni heshima, lakini umejaza watu wapo tu. Trafiki anasema kaandike para. We kaandike, kaandike. Wanyakyusa wanasema kasimbe. Kaandike pale. Kwa nini hujaheshimu? Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Mwambie wewe ni wa thamani, mwambie jirani yako wewe ni wa thamani. Kwa hiyo baba, ukimjua mke wako kwamba ni wa thamani, utamtunza, utamnunulia vitu vingi vya thamani. Ndio maana mimi wakati mwingine nashangaga vijana, anamwita mke wake, huyu ndio pipi wangu. Pipi shilingi ngapi? Shilingi 10. Shilingi ngapi pipi? 50. Maana hakuna mwita mke wako wewe ndio huyu ndio 50 wangu. Taja vitu vya thamani. Mwambie wewe ni hama wangu, hama wangu. Wewe ni VX wangu. Tunajua kweli unamjua mke wako ni wa thamani. Unamuita wewe ndio sweet potato zinazolima Mbeya. Kwamba wewe mke wangu ndio kiazi wangu. Eti wewe ndio kiazi kitamu wangu. Wewe ana thamani kweli huyo? Paka unamfananisha na kiazi. Pipi. Ha. Amen. Tafuta kitu cha gharama ndio mwite kwa jina hilo. Amen. Kwa hiyo ijue thamani. Unafikiri, hebu nikwambie mama, ukijua thamani ya mume wako utamtunzaje? Thamani. Yaani kwamba wako wenzako wametafuta wanaume wamekosa. We ukabahatika hilo libaba linafunga suruali na mkanda nyumbani. Unaingia chumbani unaliona koti, suruali. Wenzako akiingia chumbani ni mabrauzi kwa kwenda mbele, ni masiketi na magauni na manini. Wewe unaiona na suruali, unaliona na koti, unauona na mkanda wa mwanaume nyumbani mwako. Bado humuoni mume wako ni wa thamani.
Niwahi kukwambia wenzio wanang'ata na vinyonga apate mwanaume, wanaenda na tanga kwa waganga apate mwanaume, wanataka kufia kwenye mashine za saruni apate mwanaume, wamesuka misuko ya hondo hondo, mara ya bundi, mara sijui ya nini, yote apate mwanaume. Mambo yameshindikana. Wewe hujui hata kuvaa, umepata mwanaume halafu bado huwezi kumuona wa thamani. Hey. Muone wa thamani. Wakati mwingine anaweza akakosea kweli, lakini kwa thamani alionayo ni rahisi kumsamehe.